Tumsifu Yesu Kristo. Ni mwaka wangu kabisa wa kwanza wa upadre. Lakini kitu nilichojifunza pale ni kwamba hata nyinyi vijana, shida inayokuja kuwepo sasa hivi hapa ni unyenyekevu. Ni nini? Unyenyekevu. Kama baba umefanya kosa, we ni mwanadamu. We ni nani? Ni mwanadamu. Je, ukimwambia mke wako samahani, hapa nimepitiwa, utakuwa umepungukiwa na nini? Wewe mama ni mwanadamu kama wanadamu wengine, sio? Ukiwa umepitiwa, katika kupitiwa huko ukawa umekuta umefanya kitu ambacho umemuudhi mwenzako, ukamwambia mwenzako samahani, naomba unisamehe, nimepitiwa katika binadamu wangu, utakuwa umepungukiwa na nini? Sasa shida moja inakuja wapi? Na mama anaweza kusema ehe, nikimwambia samahani atajisikia sana na atakuwa ananinyanyasa, wacha iwe mbaya. Tumsifu Yesu Kristo. Wacha iwe. Ikiwa mbaya unapata faida gani? Ikiwa mbaya utapata faida gani? Ni baba anasema nimuombe mwanamke msamaha ili nini? Na wanaume wangu wote hakuna. Utapungukiwa nini? Hao watu wa miaka 53 ya ndoa walinifundisha hicho kitu. Walinifundisha hicho kitu. Wanakaa chini wanaulizana kwamba inakuwaje. Likatokea lingine ambalo lilikuwa ni gumu zaidi. Na hilo liliniumiza kweli. Baba amekuja anasema, baba, naomba muite mke wangu. Ameenda kufanya shughuli, yani amenikimbia. Naomba muite. Tuweke mambo sawa. Nikajaribu na namba ya simu akanipigia, nene. Unapiga ukishajitambulisha anazima. Hataki mawasiliano. Mungu alivyo ajabu, baada ya wiki 3 yule mwanamume amefariki ghafla. Kweli sio picha. Yule mwanamume amefariki ghafla. Sasa wake wenza, yani mashemeji wa yule baba alifariki, wakampigia yule mwanamke sasa kwamba tulimkimbia mume wako, njoo sasa kamziki. Amekuja naye anathubutu kulia. Ni kilio cha kweli au ni unafiki? Unafiki sio? Sasa tuishi kwa unafiki. Suluhisha mambo. Suluhisha nini? Hata kama ni mwaka mmoja wa ndoa, usikimbie kimbie kwa watu. Maana kuna wengine wanachochea. Shuka tu, kaa chini na mwenzako wakati wa utulivu, mwambie samahani, tumepishana mahali fulani, naomba tuelezane au tushauriane ni nini la kufanya. Huo ndio ungwana. Huo nini? Ungwana. Kwa hivyo hata kama kuna mmoja au wawili walioko hapa umetilafiana na mwenzako, iwe leo basi ni nafasi. Wewe ni nini? Ni nafasi. Nenda kamuulize kwamba leo tumeenda kwenye shamba darasa. Kwenye shamba sio nadharia, ni shamba kwa vitendo. Kwa vitendo. Ni yani ningemsimamisha Romani akasimama hapa na Yusta, Maria Yusta akasimama hapa, wakafunguka moja kwa moja. Utasema kumbe ya kwangu ni machache. Tumsifu Yesu Kristo. Unaweza kusema ya kwangu ni madogo sana. Unaweza kusema ya kwangu ni madogo. Kama alianza hivi na ameishia hivi, basi Mungu aendelee kumbariki. Huo ndio ukweli wa maisha. Huo ndio ukweli wa maisha. Lakini wanasonga mbele. Wanasonga. Sasa naomba kaa chini, tafakari, chukua hatua. Kama ni wewe baba ulioko hapa, nenda kamwambie mke wako, naomba tuanze maisha upya. Kama alishakuwa bablishi, walau yaanze kwa peremende, yaanze kwa pipi. Kama ni wewe mama, kaanze upya. Maana wengi mlianzia kwenye nini? Kwenye bablishi, ndio maana amevuruga. Hebu kaanze leo basi, yafanye yawe pipi. Utaimunya mpaka itaisha. Au uongo? Sasa ya kwako si karibu na tema, sio? Wengine si karibu na tema hiyo bablishi, sio? Kaanze sasa upya. Kaanze nini jamani?
Upya. Tukaanze upya. Hata kama ni katika imani ukaanze nini? Upya. Umepotoka, anza upya. Ndio la maana. Ndio la maana. Usije ukakuta tu umekuja kwenye ibada ya misa takatifu na wengine mmeendesha na magari huko mkaja mpaka huko, mnakuja kuangalia Romani na Maria Yusta wamependezaje na nini, alafu unarudi hujafanya chochote. Ni kama umekuja tu picnic. Ni kama umekuja picnic hapa natoka na kitu. Toka na kitu. Maana si wewe pale mwenzetu tunamuuliza, hivi mzee, imewezekanaje? Maaskofu walikuwa naongea pale wakasema ni pamoja na nidhamu. Ni pamoja na nini? Nidhamu. Na naomba niwaambie kina baba, kama ukinywa pombe ukaona, au mama ukanywa pombe ukaona hiyo pombe inakufanya kichaa, unavuruga ndoa yako, hivi ukiacha hiyo pombe utakufa? Eh? Hapana, sio. Wengine ni ushirikina ndio unatufikisha huko. Eh? Baba anakuwa mkali nini? Mama anaenda kwa mtaalamu kumkuja kumwekea kitu ambacho huo ni ujinga. Baba sio anaenda kwa nani? Kwa